Time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe bana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana hususan masuala ya usajili. Kwa sasa sisi tunadili na taarifa za usajili tu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga unazipata hapa, na sisi tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Baadhi ya taarifa za usajili wa Simba, usajili wa Yanga tayari tushakuwekea hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Na usajili ambao Simba wamekamilisha tulishakuwekea hapa, na usajili wa Yanga wameshasajili wachezaji wawili wa kigeni tulishakuwekea hapa. Kwa wale ambao wamesubscribe tayari watakuwa wameshapata taarifa hizo. Kwa wewe ambaye hujasubscribe mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana za usajili. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. E bana, Simba wapo katika hatua za mwisho za kuinasa saini ya Terminator Malanga Horso Mwaku, mshambuliaji huyu kutoka kunako klabu ya FC Saint Eloi Lupopo pale nchini Kongo, mwenye umri wa miaka 21, na huu jamaa ndiye top scorer wa ligi kuu ya DR Congo katika msimu wa 24 na 25, akifunga magoli 14 na asisti 7. Bwana, huyu ndio Terminator top scorer wa ligi kuu ya DR Congo msimu wa 24 na 25 uliomalizika, na ameweza kufunga magoli 14 na asisti 7. Si mwingine huyu ni Malanga Horso Mwaku mwenye umri wa miaka 21 tu kutoka kunako klabu ya FC Saint Eloi Lupopo ya nchini Congo. Basi huyu ndiye top scorer ambaye anakuja kutua kunako klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Simba wapo katika hatua za mwisho kabisa, kila kitu kinakwenda sawa. Malanga Horso Mwaku anakuja kuchukua nafasi ya Christian Leonel Ateba ambaye ataondoka dirisha kubwa la usajili kutoka na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kumpisha Terminator top scorer wa ligi kuu ya DR Congo msimu uliomalizika wa 24 na 25, baada ya kufunga magoli 14 na asisti 7. Si mwingine huyu ni Malanga Horso Mwaku kutoka kunako klabu. Huyu ni mshambuliaji kinara wa FC Saint Eloi Popo, Lupopo pale nchini DR Congo. Ni steka la kutisha hili ambaye ni bwana mdogo tu mwenye umri wa miaka 21, lakini analijua lango vibaya mno. Kama huyu ni kama ukina Haaland, Erling Haaland, basi ndo huyu Malanga Horso Mwaku mwenye umri wa miaka 21 tu. Huyu ndio top scorer msimu uliomalizika wa 24 na 25 kunako ligi ya DR Congo baada ya kufunga magoli 14 na assist 7. Bwana Simba wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha usaini ya striker huyu kutoka kunako klabu ya FC Saint Eloi Popo ama Lupopo pale nchini Congo, ili kuja kuongeza ufanisi katika safu ya ushambuliaji ya Simba, ambapo kwa sasa yupo Christian Leonel Ateba pamoja na Steven Dose Mukwala. Taarifa zinasema endapo dili hili litakamilika la Malanga Horso Mwaku kutoka kunako klabu ya Saint Lupopo pale nchini Congo, basi Simba rasmi sasa wataachana na mshambuliaji wao Christian Leonel Ateba kuelekea dirisha kubwa la usajili, hizi kumpisha Terminator top scorer wa ligi kuu ya DR Congo msimu uliomalizika wa 24 na 25 kwa kufunga magoli 14 na asisti 7. Huyu ndio top scorer wa DR Congo ama ligi kuu ya DR Congo katika msimu huu ambao umemalizika wa 24 na 25. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu.
Gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa kama hizi hupaswi kuzikosa popote pale ambapo unatufuatilia. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Leo tulikuletea taarifa hii hapa kwamba Simba wapo hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa mshambuliaji hatari Terminator, top scorer wa ligi kuu ya DR Congo msimu wa 24 na 25, ambaye amefunga magoli 14 na assist 7. Si mwingine huyu ni Malanga Horso Mwaku ambaye ana umri wa miaka 21 tu, ambaye analijua goli haso hasa. Hawa ndo wakina Erling Haaland. Ukimsikia Haaland wa Congo basi ni huyu hapa Malanga Horso Mwaku ambaye anakipiga pale kuna klabu ya FC Saint Eloi Lupopo pale nchini Congo, na ndiye top scorer wa msimu uliomalizika wa 24 na 25. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga utaupata hapa. Simba tayari wameshakamilisha usajili mmoja wa mchezaji wa kigeni, na huyu ni winga kutoka kunako klabu ya Al Haddad pale nchini Misri, ni raia wa Ivory Coast. Kwa wale ambao wamesha subscribe taarifa hiyo wameipata, na Yanga wameshakamilisha usajili za wachezaji wawili wa kigeni. Walio subscribe chaneli hii taarifa hizo wanazo, hivyo gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Usajili wa Simba, usajili wa Yanga utaupata hapa. Taarifa zote za usajili sisi kwa sasa tunazikusanya na kukuletea hapa. Leo tulikuletea taarifa hii hapa ya Simba kuwa katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa top scorer wa ligi kuu ya DR pale Congo katika msimu wa 24 na 25. Si mwingine huyu ni Malanga Horso Mwaku ambaye amefunga magoli 14 na asisti 7, ambaye atatua kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili.